Niliona mjadala mmoja mpaka niliona even hata Crown Media waliuposti. Kuna shabiki mmoja tu, huyo shabiki kajiamlia akasema, je, Alikiba ndiyo msanii bora wa muda wote Tanzania? Ukitazama muda ambao amehudumu kwenye game ni miongo kadhaa, ila pia ukitaja wasanii watano wakubwa kwa sasa huwezi acha kumtaja. Nyimbo zake hazitabiriki, bado ana uwezo wa kuandika na kuandikia wengine, bado ana uwezo wa kuimba, yaani anaweza kuimba live jukwani live kuliko wasanii wengine, bado ni mshindani wa wasanii wengi kwa sasa, bado muziki unamuingizia pesa nyingi pamoja na dili za ubalozi. Hakuna msanii mwenye zaidi ya miaka 20 kwenye muziki Tanzania yupo kwenye trend au anafanya vyema kama Alikiba. Nionyeshe msanii, yaani kwamba muonyeshe msanii wa vile au wa hip hop au kuimba ambaye yupo kwenye class ya Alikiba, ni kuonyeshe futari ya miwa. Naweza kutumia siku nzima kumwandika Ali Saleh Kiba nisimalize swali nalouliza. Je, hii inatosha kusema Alikiba ni msanii bora wa wakati wote? Kwa mimi nilivyoona, tuna muda wa kukaa na kujadili vitu kama hivi vya kimuziki. Big shout out sana my brother ambao ulianzisha mjadala. Mjadala mzuri sana. Natakiwa ipewe kipaumbele kwa sababu kwanza tunajaribu legend ni nini? Ni nani? Legend ni msanii ambaye kafanya nini? Legend ni mtu ambaye yuko consistent. Ukitaja tu muziki huwezi kuacha jina lake. Kafanya revolution kwenye game, ndio maana legend. Kafanya revolution kwenye game. Amekuwa consistently kwa miaka mingi. Huyu tumuita legend. Yeye alichomaanisha ni greatest of the all time. Hajamaanisha legend. Legend ni wengi, lakini magoti ni wachache kwenye hiki kiwanda. Kafanya revolution, kafanya mabadiliko, kafanya vitu vingi sana kwenye game ambavyo yeye kupitia muziki wake kavibadilisha. Huyo mtu tunamuita GOAT, greatest of the all time, msanii bora au mtu fulani bora muda wote. Kwa kama ni msanii unasema msanii bora wa muda wote, kama mchezaji, mchezaji bora wa muda wote. Mimi kwa upande wangu nakubali kabisa Alikiba ni msanii bora wa muda wote katika sehemu nyingi tu. Kukaa kwenye game muda mrefu, revolution aliyoifanya kwenye game, kafanya revolution hata pia kwenye namna ya uimbaji, kafanya revolution lifestyle, kwa vijana wengi wamemuiga. Yaani mimi itakuwa ni ngumu sana uniambie vijana hawajamuiga Alikiba, hajaiga muziki wa Alikiba. Kufanya revolution ni hata kufanya aina ya muziki, hata kuna baadhi ya watu wakakuiga, ukawa role model wa vijana wengi, ukashawishi vijana kuingia kwenye game, kupanda kwenye majukwaa makubwa, kuperform kwenye majukwaa makubwa, kuchukua tuzo kubwa. Huyo mtu ni GOAT. Ni GOAT. Yaani no way useme msanii sio GOAT mtu kama Alikiba. Lakini mimi swali langu na kitu ambacho namkatalia huyu jamaa kusema ni msanii bora, maana yake ni kwamba anamaanisha Alikiba ndiyo msanii pekee bora. Sio kweli. Sio kweli. Kuna wasanii wengi sana ambao ni wasanii bora wa muda wote. Na mimi naweza nikasema hivi, usiseme ni Alikiba ndiyo msanii bora wa muda wote. Kwa upande wangu, kwa wasanii wa kuimba, na mention wasanii wa kuimba, sija mention kwenye hip hop. Kuja kwenye hip hop ni mada nyingine. Wasanii bora wa kuimba wa muda wote, wasanii bora kwa upande wangu mimi, Alikiba, Diamond Platinumz, Dully Sykes, Mr Nice. Kwangu mimi hao ni wasanii bora wa muda wote. Lakini ukitaka msanii mmoja bora wa muda wote ni Diamond Platinumz. Of course Alikiba ni msanii ambaye amekuwa consistent kwa muda mrefu sana kwenye game. More than 20 years nafikiri. More than 20 years jamaa aliwahi kuacha mziki, na moja ya kitu kikubwa ambacho hakuna msanii atakiwahi na atakuja kuwahi kutokea kukifanya, kuacha mziki alafu kurudi na kuwa namba kuja kwenye ushindani. Siwezi kusema kuja namba moja, sababu katika vipindi ambao Alikiba kakaa kwenye game kakutana na vizingiti vingi sana. Alikiba na Nyashinski, nakirudiaga sana, Alikiba na Nyashinski pekee ndio wasanii ambao waliwahi kuquit kwenye muziki. Kuquit kwenye muziki Afrika Mashariki inamaanisha waliwahi kuquit kwenye muziki, wakarudi kwenye muziki na wakaingia kwenye ushindani top, wakawa top kwenye ushindani. No doubt bro. Lakini trust me, hiki nakizungumza ukweli. Wengi mtantukana, wengi mtamaindi. Ukweli ni kwamba Alikiba hajawahi kuwa msanii namba moja Tanzania. Alikiba ni GOAT, kukaa kwenye game muda mrefu, kufanya revolution, kutoa muziki ambao ni mwendelezo, kukaa na zaidi ya miaka 20. Alikiba hajawahi kushika top number 1, yani top. Kutokushika top haimaanishi wewe sio GOAT, wewe sio msanii bora wa muda wote. Haya ni maoni yangu mimi, na kila mtu anatoa maoni, siongei kwa ubaya na sio kwamba namcriticize Alikiba. Alikiba ni msanii top, msanii ambaye anaheshimika, msanii ambaye kashawishi vijana wengi kuingia kwenye game. Hiyo maana yake kafanya revolution. Msanii ambaye kashinda tuzo kubwa kama MTV, si ndio? Sana. Lakini uhalisia ni kwamba ukitaka kutaja msanii mmoja GOAT wa mafanikio katika kila kitu, Diamond namba moja. Kwa nini? Diamond amewahi kukaa kwenye game namba moja more than 10 years. Mpaka sasa hivi tunazungumza hapa. In terms of numbers anazozitengeneza, nina uhakika kabisa hata Alikiba, hata Mr Nice, hata Dully Sykes yeye mwenyewe anakubali. Numbers, YouTube, Spotify, Boomplay ndo msanii wa kwanza Afrika Mashariki nafikiri. Ukienda Audiomack, katika kila engo jamaa namba moja, kila engo. Ukienda numbers namba moja, ukienda nyimbo ambazo zimefanya vizuri namba moja, shows alizo perform majukwaa makubwa namba moja, tuzo namba moja, kolabo kubwa duniani kina Rick Ross, akina Neo, akina Omarion, akina nani, namba moja. Yaani katika kila engo nataja neno muziki namba moja. So mimi napingana na jamaa anavyosema ndio msanii bora. Bali Alikiba ni miongoni mwa wasanii bora wa muda wote. Ila kuna mtu ambaye ndio msanii namba moja wa muda wote kimafanikio, kutengeneza pesa kupitia muziki, msanii wa kwanza kufungua lebo, msanii wa kwanza kuanza kulipwa show, kulipwa hela ndefu, revolution aliyoifanya kwenye game. He is number one bro. Tuache tu unafiki. Mimi na uhakika hata wasanii wenyewe wanajua hicho. Nakupa mfano kwa nini nimesema Alikiba hajawahi kushika namba moja. Nakupa mfano wa namba moja. Yaani kwenye hii game kuna msanii ukimtaja era yake yeye ndo alikuwa top. Kwa mfano umemtaja Mr Nice. Mr Nice alikuwa top kwenye hii game. Top. Yeye ndio top of the town. Hakuna mtu mwingine utamtaja zaidi ya Mr Nice. Namba moja kila kitu. Ukimtaja Baisa, Baisa isha kuikamata game Mr Blue. Game kaikamata. Ukimtaja Juma Nature, Juma Nature isha kuikamata game ya Bongo Flava. Juma Nature ndio talk of the town. Yaani hakuna kitu kinafanyika bila Nature. Ukimtaja Almas Diamond, sasa hivi I think sio kitu cha kusema, alishawahi. Ndio anaikamata endorsement anazozipata katika kila kitu. Bad thing ni kwamba Alikiba ni legend, lakini hakuna kipindi ambacho era, hakuna era ya Alikiba. Katika yani kitu ambacho Alikiba kaweni, Alikiba yuko consistent na hataki kwenda juu, hataki kushuka. Alikiba yuko hapa. Nyie kuweni juu, mtaenda mtashuka, mtaniacha. Na ndio kitu ambacho kimesababisha Alikiba aweze kumaintain. Ukiwa juu hakikisha muda wote una drop. Ukiwa juu muda wote una drop. Ili ukiwa consistent una maintain. Ndio kitu ambacho Alikiba aliwawini. Wengi wanataka kuwa juu, lakini wataweza kuhimili kuwa juu? Yeye akasema mimi sitaki kuwa juu, ila mimi nataka ku maintain. Nyie kuweni juu, chukueni sifa nyie, kuweni juu, mimi na maintain. Ndio kitu ambacho kimemweka zaidi ya miaka 20. Hakuna msanii ameweza. Hapo ndo tunataja sifa namba moja ya Alikiba. Yaani katika kitu ambacho Alikiba akampita Diamond ni Alikiba ku maintain kwenye game muda mrefu. Yaani hicho wala hata tusidanganyane. Hata Diamond mwenyewe anajua. Yaani kitu ambacho mimi siwezi kumgusa huyu jamaa. Ame maintain. Kingine pia siwezi kumgusa, alishawahi kuacha muziki akarudi na akawa top. Diamond akijaribu hiyo bye bye. Bye bye. Hairudiki mara mbili hiyo. So lazima tumpe heshima yake. Lakini ukija kwenye ukweli ni kwamba nani msanii bora wa muda wote? Hatuwezi kuacha kumtaja Diamond bro. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Katika era ngumu ya msanii atakaye kuja kuicover ni era ya Diamond. Hii ni hardest. Yaani ni era ngumu ambayo msanii uje upate mafanikio, ufanye vitu alivyovifanya Diamond, ukawa juu wewe. Hiyo kazi unayo. Katika msanii ambaye kafanya revolution, kafanya mabadiliko kwenye hii game, kashawishi vijana wengi, ilifika mpaka hatua hata kunyoa Diamond akisuka. Ukiingia mtaani unakutana na vijana wengi wamesuka kama Diamond. Vijana wengi wakawa wanajiita mpaka majina ya Diamond. Willy Paul kajiita mpaka Msafi. Willy Paul Msafi kutoka Kenya. Era ambayo ni ngumu kuja kuicover ni ya Diamond. Kafanya vitu vikubwa mno. Kolabo alizozifanya na wasanii wa kimataifa. Kolabo Ne-Yo, Rick Ross, Omarion. Diamond kaperform AFCON ya Gabon 2017. Diamond kaenda kuperform wakati wa utoaji wa tuzo za wachezaji. Nyinyi ni mashahidi, juzi kaperform Morocco, aliperform Misri. Diamond kaalikwa FIFA. So hivyo ni vitu ambavyo unajaribu kuongezea nyama, tunatetea nyama. Lakini uhalisia ni kwamba ukitaja msanii bora mwenye mafanikio zaidi, kwa sababu lazima tutaje mmoja, huyo ni Diamond, wala tusilete unafiki. Ila Alikiba ni miongoni mwa wasanii bora wa muda wote Tanzania. Fan base yake aliyoitengeneza ni kubwa sana, ana fan base kubwa kabisa. Big shout out sana my brother Alikiba. Lakini ukija kwenye era, kuteka era, tuseme hii ilikuwa era ya Alikiba. Sidhani kwa watu ambao ni tuko wote hapa, era ilishe kutokea ameiteka Alikiba. Bad thing ni kwamba amepita kwenye era ambazo zina wasanii wengi wakubwa, akina Zedianto, akina Malo, akina MB Dogg. Unaelewa? Kapita kwenye era ngumu sana, akina Mr Blue Baisa. Wakati Alikiba wa moto, watu wanakuja akina Mr Blue, akina Zedianto wa moto wanafanya kazi kubwa. Wakati anakuja Alikiba wa moto, anakuja mtu anaitwa Diamond. Yaani kiukweli sio kwa ubaya, Alikiba kafanya kazi kubwa sana. Anatakiwa kupewa heshima kubwa mno kwenye game. Heshima kubwa sana. Wala to criticize mafanikio yake. Na mimi nasema hivi, kama ni kumention kwa majina, kama ni kumention kwa orodha, Diamond namba 1, namba 2 ni Alikiba. Kwa sababu moja ya era ngumu sana ni hii ya Diamond, lakini hakuna msanii ambaye kaisumbua au kamsumbua Diamond kama Alikiba. Na wakati Alikiba sio msanii wa generation yake. Hiyo pia ni kitu cha kuogopa sana. Diamond kaja wa moto, lakini mtu ambaye kamfanya Diamond kuna muda akose hata amani ni Alikiba. Yaani kuna muda kabisa unaona kabisa sasa hivi wako hivi. Sasa hivi wako hivi. Wote wako sawa. Alikiba anapiga Seduce Me, anapiga Mwana Dar es Salaam, Diamond anatafuta namna, anatafuta namna. Unaelewa? Kwa kuna muda kiukweli alimtingisha Diamond. Alimtingisha akamtoa kwenye reli kabisa. So mimi kwa upande wangu Diamond namba 1, kwa sababu kuna vitu vingi sana kampita Alikiba numbers, kampita tuzo, kampita perform majukwaa makubwa kupanda, which is Alikiba pia kapanda, kampita kwenye makolabo makubwa. Yaani lifestyle, expensive life, ingawa Diamond Alikiba anaficha vitu vyake vingi sana. Na inawezekana sisi tunashindwa kumention Alikiba kwa sababu Alikiba huwaga haweki vitu vyake public. Lakini kiukweli kwa mimi Diamond namba 1, namba 2 ni Alikiba. Ukitaja wasanii bora wa muda wote, Diamond namba 1, namba 2 ni Alikiba. Era yao ndio ambayo imekuja kutengeneza makundi kwenye game ya Bongo Flava. Imekuja kuweka matabaka. Maana yake ni era ambayo ilikuwa na effect zaidi kwenye game. Era ya Diamond na Alikiba ndio era ambayo ilikuwa na effect zaidi kwenye game ya Bongo Flava. Yaani kama itakuja kutokea wasanii wenye ushindani, watafanya kazi kubwa sana kufikia ushindani wa Diamond na Alikiba. So kiukweli kwa mimi najaribu kuweka tu mkazo kwamba of course jamaa alikuwa sahihi kuandika kwa maoni yake, katoa sifa zake na mimi nimetoa sifa zangu. Kwa haimaanishi ninachozungumza mimi ndio kipo sahihi. Inawezekana jamaa yuko sahihi au inawezekana mimi niko sahihi, au inawezekana wote hatuko sahihi, au inawezekana wote tuko sahihi. So maana yangu ni kwamba hata wewe una nafasi ya kutoa maoni yako.